Na mwarigani mwanafamilia wa Mkubwa Media, kama ni mara yako ya kwanza hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Q Chief kupitia kipindi cha Wasafi FM ambapo ni The Switch, ambapo kupitia Alia aliweza kumpa nafasi Q Chief katika interview na aliweza kuzungumza mambo mengi kuhusiana na career yake ya muziki na jinsi alivyosaidiwa na Harmonize. Wakati Harmonize anatoka katika record label ya WCB aliweza kukutana na Q Chief na aliweza kumpa zawadi ya gari, kitu ambacho wengi walikiona ni love aliyoonyesha Harmonize kwa kaka yake Q Chief. Kama unavyojua Q Chief ameanza mziki kitambo sana, miaka 2000 alikuwa anakimbiza na alikuwa katika chati, lakini baadaye tunaona kapoa Harmonize alipotoka katika record label ya WCB akawa anaweza kumpa nafasi brother Q Chief na kuweza kuonyesha kwamba ni jinsi gani anamthamini, lakini Q Chief anasema kwamba anafurahi sana kuona vijana hawa wana target na kiukweli Harmonize alichukua advantage ya Q Chief kwa sababu anafahamu kabisa kwamba Diamond anamkubali sana Q Chief, lakini baada ya hapo tunaona mambo yaliweza kwenda kwa vizuri kwa upande wa Diamond na pia aliweza kumpa support Q Chief. Hii inaashiria kabisa kwamba hakuna beef lolote kati ya Q Chief pamoja na Harmonize, na hii inaonekana kabisa kwamba mkongwe huyu wa Bongo Flava aliweza ku appreciate na pia kuweza kukubali upendo alioonyesha Harmonize, na hii inaonekana kabisa kwamba Q Chief aliweza kupata msaada kidogo. Sasa unajua kuna kauli ambayo aweza kuzungumza kwamba Harmonize alinisaidia akiwa yupo kwenye kipindi kigumu. Kipindi kigumu kipi? Hapa nazungumzia alikuwa katika kumalizana na Diamond. Unajua Diamond ameweza alimsaini Harmonize kitambo miaka ile na kuweza kumanage pia kuweza kumpa promotion kibao, lakini pia ili msanii uweze kutoka katika record label inabidi ulipe sehemu fulani ambayo uliweza kusaidiwa na record label, na nadhani ndio ilikuwa ni point kubwa sana kwamba yeye kama Q Chief wakati katika kipindi kigumu, lakini Harmonize aliweza kumsaidia Q Chief wakati akiwa naye pia katika kipindi kigumu vile vile, kwamba anataka kuachana na Diamond kuweza kulipa zile milioni 600, inabidi sasa azitoe afu then uweze kumpa stake zake account mbalimbali, account kwa mfano YouTube, Boomplay, Audiomack, iTunes, Apple Music, Spotify, hizi zote zilikuwa inabidi uzilipie, lakini pia nyimbo zile inabidi aweze kuzilipia. Sasa akakutana na Q Chief then akaweza kumsupport. Kwa hiyo inaonyesha kabisa wazi kwamba Harmonize ana moyo wa dhahabu. Sasa baada ya kuweza kutoa maoni hayo nani Q Chief kutoa maoni hayo, inaonekana mashabiki pia wamekuja kusema true mkongwe, afu huyu kuna kipindi alikuwa anamuongea vibaya Harmonize, yani kuna kipindi aliweza kumuongelea vibaya Harmonize, kusema kama hujui Kiingereza utumie Kiswahili dada, sema ila huyo mshikeni haya kwamba wamshike asije akaongea au akaharibu katika kuzungumza vitu tofauti. Unalipi la kuzungumzia kuhusiana na sapoti ambayo Harmonize ameweza kumpa Q Chief? Dondosha maoni yako kisha na subscribe.